Katika aya ya 84, watawalla anhum waqala ya asafa ala yusufa wabiyaddat aynahu min alhuzni fahuwa kadhim. Katika aya hii inaonyesha kufaa mtu kudhihirisha huzni na shakwa zake, malalamiko yake kwa Allah. Kufaa kudhihirisha ile huzni yako na unyonge wako na shakawa zako, malalamiko yako kwa Allah. Na mtu hatalaumiwa kwa ile huzuni yake, atalaumiwa kwa kule kuhuzunika endapo kutachanganyikana sasa na suala la kuomboleza, kupiga makelele na kuomboleza kwa kuchana nguo, ikawa husemi na watu, kimya kabisa. Nini ana huzuni huyu bwana, unajua akapata huzuni kwa hazungumzi na mtu. Umepasua nguo, ukanyoa nywele, ukawa kipara kwa sababu una huzuni, ukavaa nguo nyeusi kuonyesha kwamba wewe sasa umefiwa, kama ilivyokuwa ada ya makufar. Waislamu wengine nao waiga kwamba tukienda kuzika kwenye msiba tutavaa nguo nyeusi kuonyesha kwamba tumefiwa. Na Waislamu nao wajitokeza, wengine watu wamevaa masuti yao meusi na makoti meusi huko, naye avaa kanzu yake nyeusi aenda pale, kwa maana kwamba haina maana kwamba kuvaa nguo nyeusi ni haramu, lakini kwa kuonyesha, kudhihirisha huzni inakuwa ni katika niyaha, kuomboleza, jambo lisilofaa katika Uislamu. Niyaha ni jambo lisilofaa, lakini sasa watu wanakwenda kwa mkumbo kwa sababu wanaona kwenye media watu wanaitwa vioo vya jamii, wanasiasa, wasanii, sio watu kina nani wafanya hivyo, kwa hiyo ndio hivyo, ndio kwa maisha yanakuwa namna hiyo. Bali wengine wakafuata sera za madhahibi al-haddama, madhhabu potofu, wanaodhihirisha huzuni kama hizo, wakajipiga kwa minyororo, wakajipiga kwa mavisu, wakavaa nguo nyeusi. Katika Uislamu hakuna vitu hivyo. Kwa hiyo huzuni, kudhihirisha huzuni kwa Allah na ukalalamikia maumivu unayopata kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo linalofaa. Kuhuzunika ni kitu kinachofaa muda wa kuwa hakuna maombolezo ndani yake. Niyaha, kuomboleza, ukalia kwa kuomboleza, ukaanza kutaja huyu alikuwa hivi, mimi alikuwa ni msaada kwangu, alikuwa mtu mwema sana, kwa nini Mungu umemchukua huyu, kwa nini usimchukue yule? Wampangia Mungu sasa, ungenichukua na mimi. Haya, kufa tukuzike na wewe, kama ona ni rahisi tu, sawa. Na kuna wengine hujiliza kwa sera, idha lam tabki fatabaka au idha lam tabku fatabakau, kama hamlijilizeni. Na leo kumekuwa na katika baadhi ya nchi, atakuja huku kwetu, sijui ashafika au vipi, lakini katika baadhi ya nchi tangu zamani, Misri walikuwa na utaratibu wa kualika waombolezaji. Kuna vyama vya waombolezaji. Bwana, mimi nimefiwa na mtu wangu muhimu sana, kwa nataka watu kuja kulia siku mbili pale. Sawa, nenda ofisini. Ukifika ofisini mtaandikishiana masaa mangapi mangapi, baada ya muda gani atalia kipindi hiki mpaka kipindi hiki na kipindi hiki. Haya basi, shilingi 500,000, walipa 500,000. Kazi ianze saa ngapi? Kesho asubuhi. Kwa hiyo kesho asubuhi gari imefika pale waombolezaji. Wakiingia mtalia nyote. Wala hawamjui, wataambiwa tu pia wasifu marehemu. Bwana alikuwa ni hivi, alikuwa hivi, akifanya kazi huku, amefanya hivi, ameishi hivi, amekufa na maradhi haya, na mtu wa hivi. Ataelezewa zile wasifu wake, wala hawamjui. Sikiza utakavulia hapo. Na nyote mtalia hapo. Wanalia kweli kweli. Alafu basi kidogo una pause pale, nasimama kwanza. Kama atapewa chai, utapewa mandazi, utapewa maji, utakula na nini. Baada ya imefika tena kulia, waanza tena. Walia tu, lia. Siku zako zikiisha za kuliliwa pale, basi msiba tu, watu washika njia ndo zao. Kila mmoja ashika tariki yake. Umeelewa sasa? Unaona?
Wapi? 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 Huku. Huku Tanzania? Dar es Salaam. Unaona kazi yasema wapo, ushafika huku.
Songea wapo wanalizala wanaitwa Almatei.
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 Haya, kazi.
Tegemeana na bei, anatalia kutokana na bei yake.
Watalia kutokana na bei, ukitaka tulie na kugaragara bei. Sasa upumbavu wa kiasi watu wafikia huko bwana. Watatalia wagaragara kwenye matope hapo na nini, wajibwage bwage, inategemea na pesa yako. Sasa wataka baba yako aliliweje?
Asilimia kubwa wao wanaliza watu. Au sisi
Yesu anakuja wakilia lazima ulie naye. Ndio kilio kilivyo. Alia kweli kweli, utasema kwamba kweli msiba umeingia, akushinda wewe mwenyewe mwenye baba. Dunia inapokwenda hii. Mambo haya hayafai jamaa. Mambo ya kuomboleza na kuleta usanii kwenye kulia pia, lakini usanii wao wana act tu. Atakuja pesa yake basi. Tunaambia usiniingilie kwenye kazi yangu. Hii ni kazi ya ajira, nimeamua kujiajiri. Kadhalika inaonyesha kwamba almasaibu tadhkuru ba'daha, misiba inakumbushana. Alipoletewa habari za Binyamin Nabii Yaqub, akakumbuka habari za Yusuf. Watawalla anhum waqala ya asafa ala Yusuf. Ishapita miaka mingi, miaka mingi. Maana jumhuri mufassirina wanasema tangu Yusuf alipoachwa kule mpaka alipokuja kukutana baba yake tena ni miaka 40. Au Yusuf alikuwa na miaka 40. Unajua ni miaka mingi sana. Uje kutana na mtoto wako miaka 40 mbeleni, au tujalie miaka 30. Sasa hapa katikati limetokea tukio hili, ni siku za karibu kabla hawajakutana hapa. Yani hata mwaka pengine usiishi watakutana. Amekuja kukumbushwa kwamba yule mwanao mwingine amefanya hivi na hivi na ushahidi. Hakusema ya asafa ala Binyamin, kwamba namsikitikia huyu Binyamin huyu. Ya asafa ala Yusuf, masikitiko yangu mimi kwa mwanangu Yusuf. Amkumbuka Yusuf miaka hiyo, kuonyesha kwamba misiba inakumbushana. Unaweza kupata msiba miaka hiyo ukapatwa na jambo jingine leo, wewe ukalia kwa lile, sio kwa hili. Watu wakaona walia bwana, bwana basi bwana, bwana walia, kumbe una lile la miaka. Lianna almasaiba tadhkuru ba'daha. Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake Zad al-Masir anaeleza watawalla anhu ay a'rada an waladihi an yutila ma'ahum al-khatb وانفرد بحزنه وهيج عليه ذكر يوسف وقال يا أسف على يوسف. قال ابن عباس يا طول حزني على يوسف. Sawa. الرازي anasema واعلم أن يعقوب لما ضاق صدره بسبب الكلام الذي سمعه من أبنائه عظم أسفه على يوسف عليه السلام، وإنما عظم حزنه على مفارقة يوسف عند هذه الواقعة لوجوه أزتاج الأوجه. Anasema Yaqubu aliposikia dhiki kwenye kifua chake kwa sababu yale maneno ya watoto wake walikuwa wakimuelezea kuhusu mwanawe huyu mwingine, huzuni yake ikapanda tena, huzuni juu ya Yusuf, akaanza kuhuzunika. Kwa nini? Kwa sababu alhuznu aljadid yuqawi alhuzn alqadima alkamil, huzuni mpya inaitia nguvu tena huzuni ya zamani. Sawa? Kwa sababu alqarhu idha waqa ala alqarhi kana awja'a, kidonda kinapotokea juu ya kidonda kile pale kwenye kidonda pakatokea kidonda kingine cha uma zaidi. Mutammim bin Nuwaira watu walikuwa wanamuona kama kichaa hivi, alikuwa anasema na maneno yake, waqad lamani inda alquburi ala albuka rafiqi litadharufi ad-dumu'i as-sawafiki فقال أتبكي كل قبر رأيته لقبر ذوى بين اللوى فالدكادك فقلت له إن الأسى يبعث الأسى Fadani fahadha kulluhu qabru Malik. Ndugu yake Malik alikufa, Mutammim bin Nuwaira. Sasa kila anapoona kaburi alia. Sasa ndio anasema marafiki zangu mimi wamenilaumu, rafiki yangu amenilaumu kwa sababu ya kulia kwangu kwenye makaburi, kwa sababu ya kumwaga machozi, kwa sababu ya machozi yanayomwagika. Akawa anambia basi utalia kwa kila kaburi unaloliona, kwa sababu ya kaburi iliyoko huko Aliwa, sehemu za Aliwa na Dakadi huko kwenu, kaburi ya ndugu yako huko. Asema nikamwambia siku zote huzuni inafufuliwa na huzuni nyingine, msiba unafufuliwa na msiba. Wewe niache nilie, yote haya ni makaburi ya Malik, yote, kila kaburi uliona la Malik, wewe niache nilie. Laqad lamani inda alquburi ala albuka rafiqi, wamenilaumu rafiki yangu amenilaumu. Kwa hiyo hii ni hali ya kibinadamu, mtokea mtu anaweza kupatwa na msiba akausahau kwa muda fulani, watokea mwingine, ule wa pili sasa wa mkubwa zaidi kwa kuwa umemkumbusha na ule wa kwanza. Lakini kwa muumini anatakiwa awe na subra, afanye ihtisabu, atarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu pia al-insanu majbulun ala an la yamlika nafsahu inda ash-shada'id, mwanadamu alivyoumbwa huwa hawezi kuimiliki nafsi yake wakati wa mitihani na hasa wakati wa huzuni, kibinadamu ilivyo. Huyu Nabiullah Yaqub alayhi salatu wassalam, katika hili kuna mfano wa kutosheleza. Lakini katika miongoni mwa sababu ya kupata faraja, faida hiyo, miongoni mwa sababu ya kupata faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kumlalamikia huzuni yako Allah. Huzuni hiyo ipeleke kwa Allah, mlalamikie unyonge wako, ufakiri wako, shida yako, kunyongeshwa kwako na watu, kudhalilishwa wewe, na mlalamikie Allah. Allah ataleta faraja yake. Ukiwalalamikia watu, watu hawezi kufanya kitu, hawezi kukusaidia. Kwamba wewe malalamiko yako yote wapeleka kwa watu, mimi, mimi hivi, mimi hivi, mimi hivi, pata mtihani, watu hawezi kukusaidia. Lakini aliye na uwezo wa kukusaidia na kukufariji wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala, kuipeleka shakwa zako na malalamiko yako kwake. Lakini huku tukifahamu kwamba huzuni kubwa na huzuni nyingi ni katika sababu zinazopelekea mtu kuangamia. Tumeitaja ile, ilishataja. Tumefahamu? Imejikariri tu hilo kwa sababu imekaririka tena kwenye aya. Lakini si vibaya katika faida tunayoipata, si vibaya mtu kuelezea yale anayoyahisi katika huzuni na katika shida, maradhi, ufakiri, akamwelezea mtu mwingine. Yakubu ameeleza kilichomsibu. Lakini pia aya zinatuonyesha kwenye aya 86 kufaa, kujuzu kwamba ni jambo linalowezekana mtu mwema akapata mtihani na misukosuko, na mtu mwovu akaneemeshwa. Mtu mwema, jawazu ibtilai sahibi alhaq bilmasaibi warrazaya wa sahibu albatil binni'ami walataya. Mtu wa batili akapewa neema. Wewe mtu kwenye haki, mtu mwema ukapata tabu, inawezekana. Sawa. Qala inma ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Katika aya ya 87 tumeona uharamu wa kukata tamaa. Hili tumelizungumza kwa sababu kuna aya imetangulia ikieleza jambo hilo. Kwa sababu kukata tamaa na rehma za Allah ni katika sifa za makafiri. Sawa. Faida ngapi? 89. Katika aya ya 89, faida ya 189, Tunakwenda aya 89 kwenye faida ya 190, sio? Aya 89 inaonyesha kuwa ndugu zake Yusuf baada ya uovu wao walikuwa wema. Pale aliposema Yusuf, qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun, wakati mlipokuwa wajinga. Mnakumbuka mlichomfanyia Yusuf na ndugu yake kipindi kile mlipokuwa wajinga. Hii inaonyesha kwamba ndugu zake Yusuf baada ya ujinga wao na ujahili waliofanya walikuwa wema baadaye. Ibn Ashur ameeleza hili kusema wafihi ta'ridun bi annahum qad salaha haluhum min ba'du. Hapa pana fumbo ya kwamba wao walikuwa wema, hali zao zilikuwa nzuri baada ya hapo. Sawa? Endelea na maelezo yake. Kwa hiyo hatuna namna kuyataja mabaya yao hata kama yalikuwa yamepita, kwa sababu Allah ameyataja ili yawe mazingatio kwa watu wengine. Lakini baada ya hapo hawa mabwana walitengenea wakawa wema. Katika aya 90 tunapata faida tu kwamba taarraf ala Allah fi rakhai ya'rifka fi shidda. Jifahamishe, jitambulishe kwa Allah katika kipindi cha raha, naye Allah atakutambua wewe katika wakati wa shida. Ukiwa na shida na misukosuko, naye Allah subhanahu wa ta'ala atalitambua jambo lako. Yusuf alipita kwenye tabu, lakini ndugu zake walipomuona, innaka la anta Yusuf, qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Kwa hiyo hili ni jambo atakiwa muumini alitambue, liwe mbele yake kwamba katika hali ya shida na huzuni ibtila amkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali ya raha amkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, asiache kumkumbuka Allah. Ta'arraf ala Allah fi ar-rakha ya'rifka fi shidda, jitambulishe kwa Allah wakati wa raha, Allah atakujua katika shida. Sawa? Sio unapokuwa na neema uko mbali kabisa unakuwa jeuri. Neema ikiondoka ndio ifanya Rabbi, anza ushakuwa na pesa ndio saidia kheri, fanya mambo mazuri. Huna pesa ndio waja sasa, ningekuwa na hela mimi msikiti wote ningeupiga rangi. Ulipokuwa na pesa ulikuwa wapi? Ulizipeleka wapi? Watu wasingepata tabu kabisa. Tabu ndogo ndogo ulipokuwa nazo. Jitambulishe kwa Allah wakati wa raha bwana. Kadhalika katika faida tunayoipata kwenye aya 91 ni kwamba mtu atatangulizwa na Allah na kuwekwa mbele na kunyanyuliwa kwa sababu ya wema wake na takwa yake, bisalahihi wa taqwahu wa istiqamatihi. Allah subhanahu wa ta'ala humnyanyua mja akamweka juu ya wengine, akamnyanyua. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina, Allah amekufadhilisha juu yetu, wanamwambia Yusuf, si bure tu. Waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Maana wakasema bisabri wal yaqin tunalu al-imamatu fi ad-din, kwa sabr na yaqini hupatikana uongozi katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua waja wake kwa sababu ya salaha walionayo na wema wanaofanya, na si kwa mtu yeyote. Yani si jambo hilo haliko katika mkono wa mtu yeyote. Faida pia tunaipata kupitia 92, ikifika 200 niambieni. Al-afu inda al-maqdira min sifati al-muhsinin, kusamehe wakati una uwezo wa kulipiza kisasi ndio sifa za watu wema. Waweza kufanya jambo lolote unalolitaka lakini ukasamehe. Hiyo ni katika sifa njema za watu wema. Tumeelewana?
Yusuf amefanya hivyo na akawaambia ndugu zake, la tathriba alaykum, ay la ta'yira au la ta'niba au la ibaa alaykum fi qabulikum. Hakuna namna, hakuna lawama, hakuna kuwakatalia nyinyi kauli yenu, mimi nimewasamehe. Kwa hiyo katika faida tunazopata kwenye aya hii ya 92, yambaghi an naghfira liman yusiu ilaina wa nuhsina ilayhi, kunatakikana kwetu kumsamehe anayetukosea na kumtendea wema, bali na kumtakasia moyo na kumsafishia. Hayo ni katika mambo mema watakaolipwa watu wema. Lakini pia kuna kitu kingine lazima tukifahamu. Wanawazuoni wanaeleza kupitia jambo hili kwamba inna man yudhmiru su'a lilmusii'in wa yantaqimu minhum fa inna Allaha yantaqimu minhu, yoyote anayeficha ubaya kwa wale wenye kumtendea ubaya na akawalipiza kisasi, yani baada ya kuwa ashawasamehe, na yeye Allah atamwadhibu. Fana'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Nimekusamehe, naam, nimekusamehe, lakini nataka ile ipite juu juu tu basi, sawa sawa, lakini mimi nina jambo langu la kichini chini nataka nikufanyie, mfanye intiqam. Allah naye atakuadhibu tu. Man yudhmiru su'a lilmusii'in wa yantaqimu minhum fa inna Allah yantaqimu minhum. Asema Al-Qasimi, Jamaluddin Al-Qasimi, wa amma idha admarna as-su'a lilmusii'ina ilayna wa naqamna minhum fasayantaqimu Allahu minna wa yuriduna mawrida ath-thubur. Kwa itakiwi, kwa inatakikana hasa kwa walinganizi, mashekhe, watu wema, an yasfahu wa ya'fu amman zalamahum wa asaa ilayhim, takikana kwao kusamehe, kuwasamehe wale waliowadhulumu na wakawafanyia vibaya, iswatan bi anbiya'illah, kwa kuwaiga mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wakiongozwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa? Sio jambo rahisi, lakini ndivyo inavyotakiwa na ndio kiume. Sawa? Na kila anayetarajia faida nyingi, kila anayetarajia rehma za Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, fa'alayhi an yarhama 'ala al-khalqi ajma'in. Maadamu watarajia rehma za Allah, basi warehemu, wahurumie viumbe vya Allah vyote, kuwa na huruma. Lianna ar-rahimina yarhamuhum ar-Rahman, kwa sababu wenye kuwahurumia wenzao Allah naye anawahurumia. Lakini kitu kingine ni kuyafumbia macho baadhi ya mambo. Si kila anayekukosea wamwekea kinyongo. Angalia mema yake na uzuri wake anaofanya, lakini kila anayekukosea tayari huyu namweka kwenye blacklist, huyu pap, dunia hii utaishi peke yako. Idha kunta fi kulli al-umuri mu'atiban sadiqaka lam talqa alladhi la tu'atibuhu fa'ish wahidan aw sil akhaka fa innahu muqarifu dhanbin marratan wa mujanibu. Idha anta lam tashrab miraran 'ala al-qadha ضمئت وأي الناس تصفو مشاربه ومن ذا الذي ترضى سجاياه كلها كفى المرء نبلا أن تعد معايبه. الإمام الشافعي رحمه الله تعالى لما نوعي إذا كنت في كل الأمور معاتبا صديقك, ikiwa wewe katika kila jambo unamlaumu rafiki yako, unamlaumu mwenzako, kazi yako kulaumu tu, lam talqa alladhi la tuatibu, hutaweza kumpata mtu ambaye hutamlaumu, utawalaumu wote. Faish wahida, basi ishi peke yako, au sil akhaka, faish wahidan au sil akhaka, muunge ndugu yako au ishi peke yako. Fa innahu mukharifu dhanbi, yeye atakuwa ni mwenye kuchuma dhambi maratan, mara nyingine anachuma dhambi, wa mujanibu, na mara nyingine mwenye kuepuka dhambi. Kwa hiyo ni binadamu, atapata, atakosea, atakufurahisha, atakukosea, sawa, mara nyingine atakuudhi.
Wachilia mbali rafiki, hata ndugu yako, baba mmoja mama mmoja, bali hata baba yako, wewe baba, hata mwanao, wewe mama, mwanao, mtoto, mama yako anakuudhi, sio? Hakuna ambaye utaishi naye salama miaka yote haja kukwaruza mahali. Sasa ikiwa wewe ukiguswa tu tayari huyu anifai, utafuta huyu, hakuna utakayeweza kuishi naye. Idha anta lam tashrab miraran ala alqadha dhamita wa ayu nnasi tasfu masharibu, nani ambaye kinywaji chake kitakuwa safi wakati wote? Waman dha alladhi turda sajayahu kulluha, nani ambaye tabia zake zote zinaridhika zote kwa wakati wote? Nani? Kafa almar'i nublan an tuadda maaibu, tosha kuwa mtu huyu ni mwerevu mwenye akili kuhesabiwa yale makosa yake, kwamba anayo makosa. Kwa hiyo vizuri mtu uwe mstahamilivu unapoishi na watu, sawa, hasa katika mambo ya shakhsiyati, mambo binafsi. Sisi tunazungumzia katika mambo binafsi, yale mambo yanayofungamana na hukuku za Allah subhanahu wa ta'ala. Pale sasa ndio tunaambiana kwa uzuri, tunanasihiana, bwana, kuna hivi, kuna hiki, kuna hiki, hii sio sawa. Sawa, kile unachokifanya sio sawa. Wamnasihi mtu arudi katika mstari. Bado ni musiri, kila unapokwenda naye ni musiri katika jambo lake, hataki kurudi nyuma, ana tawili elfu kidogo. Hapo tunaweza kukusana na yeye, kwa sababu sisi tunapendana kwa ajili ya Allah na tunakusana kwa ajili yake. Lakini leo ukiangalia matatizo mengi katika jamii na watu kukatana, ndugu wakakata udugu, sawa, marafiki wakatengana, utakuta ni mambo binafsi. Mtu jambo la dini anaweza kulivumilia akamvumilia mwenzake, lakini jambo la kiye binafsi asivumilie. Mimi yule simsemeshi maisha, ehe, yule vile alifanya vile, mimi yule hapana. Umefanywaje? Aliacha kuswali, kafanya shirki, kafanya bid'a, wamtaki, kumbe kakosewa yeye. Mbona pale alipofanya kosa katika jambo la dini wewe kuona tabu? Yule si swala aliitoa nje wakati wake, wewe ulimwambiaje? Yule si alikaa mahali akasengenya yule, wewe ulifanyaje? Ulichukua hatua gani? Yule sikatetea bid'a yule, wewe ulifanyaje? Utakuta hana neno. Yule mwenzangu bwana, mwana kwetu yule. Kwa hiyo mapenzi watu wameyafungamanisha katika mambo ya kilimwengu, na chuki pia katika mambo ya kilimwengu. Utawatafuta marafiki mpaka imefika mahali wamekosana, nini sababu, nini chanzo, nini? Utakuta ni mambo yao binafsi, si dini. Haya, turidu muhadhaban la aiba fihi wa hal udu yafuhu bila dukhani. Mwingine anasema wewe wataka mtu aliyetakaswa, mtu safi kabisa ambaye hana kasoro. Hivi wadhani ujiti wa udi huu waweza kutoa harufu nzuri bila kutoa moshi? Ha? Wewe ukitaka udi utoe harufu, si watia kwenye moto, ukishatoa moto watoa moshi, moshi watoka, lakini harufu nzuri ndio utakoipata. Basi hivyo hivyo jamaa yako, rafiki yako atakupa jema, lakini pia kuna adha atakupa. Umefahamu? Faida ngapi hiyo?
Sasa 197.
Ha?
96 tayari.
196. حقوق العباد من أخطر المعاصي التي يؤخذ بها المرء يوم القيامة. Haki za binadamu, haki za watu ni katika mambo ya hatari ambayo yatapatilizwa siku ya Kiyama. Mtu kuvunja haki za watu. Kwa hiyo inatakikana watu watahadhari juu ya dhulma kwa waja. Jitahadhari sana. Katika aya 92 tunaipata faida hiyo. Tahadhari sana kukiuka na kuzivunja haki za watu na kuwadhulumu watu haki zao. Tahadhari sana, kwa sababu haki zao ni jambo baya sana. Sawa? Lakini pia tunapata bishara ya kwamba toba inayafuta na kuyavunja madhambi yote yaliyokuwa kabla, na inatakikana kumpa mkosaji fursa nyingine. Mtu ashakosea, amekiri makosa yake, amerudi kwenye njia, amekuomba msamaha, mpe fursa. Sawa? Mpe fursa hiyo. La tathriba alaikum Al-yawma yaghfiru Allahu lakum, sawa, huwa arhamur rahimin. Naendelea katika hili kwenye aya hii ya 92 tutapata faida kwamba al-ibra fi hali al-abdi bikamali nihaya la binaqsi al-bidaya. Mazingatio katika kumhukumu mtu na hali yake iko kule kwenye ukamilifu wa mwishoni. Mwisho hatima wa jambo kalipelekaje? Jambo lake limehitimishwa vipi? Na si ule upungufu wa mwanzo. Kweli zamani kafanya makosa, sasa yukoje? Ndio hilo yani. Ibn Imam Sa'di rahimahullah ta'ala anaeleza sema innal ibra fi hali al-'abd bikamali an-nihaya la binaqsi al-bidaya fa inna awlada yaquba jara minhum ma jara fi awwal al-amri mimma huwa akbar asbab an-naqs wal-lawm thumma intaha amruhum ila at-tawbati an-nasuh was-samah at-tam min Yusufa wa min abihim wad-du'a bil-maghfirati war-rahma. Anasema As-Saadi katika tafsiri yake, mazingatio ya hali ya mja inazingatiwa ule ukamilifu wa mwisho wake na si upungufu wa mwanzo. Ndio maana watoto wa Yaqubu alayhi salatu wassalam yaliwapitikia wao yaliwapitikia hapo mwanzo mambo yaliyokuwa ni makubwa zaidi katika kuwatia upungufu na kuwatia kwenye lawama, kisha jambo lao likaishia katika kufanya tauba, tauba ya kweli iliyotakata na kutaka msamaha uliotimia. Wakamwomba msamaha kaka yao ndugu yao Yusuf, wakaomba msamaha kwa baba yao, wakaombewa dua, wakaombewa msamaha na rahma. Kwa hili jambo la kuzingatia, eh? Sawa. Katika aya ya 93 tunapata faida ya kuhimizana kuunga udugu, silatul arham. Yusuf aliposema watuni bi ahlikum ajma'in. Wanawachuoni wa tafsiri wanaeleza kwamba familia ya Yusuf ilikuwa na watu takriban 76, 76 nafsan baina rijalin wa nisa, watu 76 kati yao wakiwepo wanawake na wanaume. Akasema waleteni wote. Unafahamu? Kwa hiyo kuna umuhimu katika hilo wa watu kuhimizana kuunga udugu. Lakini pia katika aya hiyo hiyo kuna faida ya mtu ambaye anaweza, mtu anao uwezo wa kuondoshea matatizo na machungu wenzake kutokana na nafasi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi asichoke kufanya hivyo. Maadamu unaweza kuondolea watu machungu na maumivu walionayo, basi ni vizuri wewe ukaitumia. Kama vile mtu kuwa wajua dua yako wewe yakubaliwa, sawa, kama karama na muujiza alionyesha Nabiullahi Yusuf baada ya kusikia kwa mzee wake amelia mpaka amepofuka, akawaambia ndugu zake kwamba nendeni na kanzu yangu hii, idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yati basira, baba ataona. Kwa hiyo akalitatua lile tatizo kwanza, kwa sababu uwezo wa kufanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Kwa hiyo akalitatua tatizo hilo. Na mtu anaweza kumnufaisha ndugu yake katika jambo la kheri, amnufaishe, muombee dua. Hivi ndivyo inavyotakiwa, ndio Kiislamu. Usimcheke kwa matatizo yaliyomsibu, ikawa wewe una kazi ya kutaja matatizo yake na kumcheka tu. Katika sura hii pia tunapata ndani yake kuna muujiza, na kwamba mitume wana miujiza na ayat. Wewe angalia hamlu rihi, riha Yusuf ala masafatin baida, upepo kuchukua harufu ya Yusuf kutoka huko Misri huko kavuka mpaka kenda Palestine. Walipotoka tu, walamma fasalat al-iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf, nasikia harufu ya Yusuf, laula an tufannidun, lau kama nyinyi sikunitia mimi kwenye uwazimu basi mngenisadikisha, lakini nasikia harufu ya Yusuf.
Ni muujiza mkubwa kabisa wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake. Na 202 zatosha hizo.